Aingie ndani ya rais atoe milioni ngapi?
10.
Maana aliona Mungu anaondoka. Unajua kuna kipindi huwa nakaa nasema isee, kama sio Mungu mwenyewe. Na sio kwamba hamjui, sasa si mnatekewa na kutekewa ameshafutwa. Maana kuna vitu vingine sitaki niseme mimi, natakiwa mseme nyinyi. Sasa sio wadogo, nyinyi ni wakubwa kabisa. Sawa jamani, nyie ni akina nani? Wakubwa. Mwambieni Mungu tusaidie tusiwe tunatekewa. Na kila wakati Mungu akitaka kuhapa huwa anaingilia kati mwenyewe. Kuna kipindi nililetewa zawadi, ikabidi nimwambie Mungu, hii zawadi nitakiwa nipewe na wale wa mlima wa Ondo. Sasa kwa sababu hawajafunguka, Mungu siwezi kuipokea. Nani anawapiga pawa? Baba, nani huwa anawapiga pawa? Wamehama. Haya. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako. Asante kwa kuwa umeonekana mwenyewe asubuhi ya leo, ukaonyesha wazi wazi ya kwamba hakuna mazingira ya aina yoyote yenye uwezo wa kukuzuia mahali popote. Tunalibariki jina lako. Umesimama mwenyewe katikati yetu, tumekuona kwa sura ya dada yetu anayetoka Bujumbura. Tunalibariki jina lako kwa ajili yake na mwanaye na kichwa wake. Asante kwa ajili ya wale wote waliomsafirisha akaja mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya farasi za moto ambazo alipanda akafika mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya madereva waliomwendesha. Tunakushukuru kwa ajili ya abiria waliosafiri nao. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wote waliompokea. Tunakushukuru kwa ajili ya makuhani ambao yuko nao na watakatifu ambao yuko nao. Tunakushukuru kwa ajili ya yule balozi na makamu wake. Tunakushukuru kwa ajili ya yule kichaa aliyepona ambaye tayari amewakumbuka wazazi wake na matatizo yameisha. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wewe mwenyewe ulijitwalia heshima
Na kunitamkia mambo haya yote uliyotamka kwa ajili ya taifa la Burundi na Rwanda. Naamini Mungu ameshafika huko na kutenda yote. Ninawabariki mno katika baraka zote, kama vile anavyolindwa Baba Mpaka Mafuta ndivyo tutakavyolindwa sisi. Kama vile Baba Mpaka Mafuta asivyoweza kuwaza kitu negative, na sisi ndivyo itakavyokuwa kwetu. Basi baraka za Mungu Baba zimiminike kwako kama mvua, kama ambavyo Bwana ameenda kusema. Mungu awabariki kwa mlilotenda.
Imekuwa Bwana. Barikiwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii ya ajabu tunaisimamisha kwa damu yako. Asante kwa ajili ya maji haya ambayo tayari ni damu ya msamaha ambayo tangu alfajiri inamiminika kila mahali. Tunasimamisha ibada hii ya ajabu na shuhuda hizi za ajabu kwa damu yako, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Tunasimamisha ibada hii kwa weupe, wekundu na weusi. Tunasimamisha ibada hii Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na Afrika, kila mahali tunalibariki jina lako kwa kuwa tayari tumefunuliwa kwa mbingu mpya na nchi mpya, na mabaya yote hayataonekana. Encyclopedia zote za mabaya umeziunguza mwenyewe. Asante kwa mlango mmoja wa mema peke yake. Tunakushukuru kwa damu yako mwenyewe. Imekuwa.
Hapa ni amani, furaha ya milele. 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 Hapa ni kuimba shuhuda za milele. Hapa ni kuimba shuhuda za milele.
Imekuwa. Mpe maiki. Nadhani na neno tumalize.
Neno ni makubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa na kibali ambacho Mungu amenipa asubuhi ya leo. Nimekuja kujikabidhi kwa Mungu Baba. Mimi kusudi la Mungu Baba nakabidhi nafsi yangu, moyo na roho, familia, agano la kichwa na kanisa, namkabidhi Mungu Baba, nakabidhi mkoa wa njia ya watakatifu, zamani wanaoita Katavi, nakabidhi uzao wote wa Mungu Baba wa kanisa mahali pale, nakabidhi vituo vyote vya wilaya, kata, tarafa na vijiji, nakabidhi mali zote, majengo, viwanja, nakabidhi madini yote ya mkoa ule kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa.
Imekuwa.
Shika neno watakatifu. Kwa jina naitwa Kuhani Divine Favor Genesis, natokea kituo cha Ufahamu Agano la Kweli. Najikabidhi kwa Mungu Baba maisha yangu, najikabidhi na wakabidhi watakatifu wote wa kituo cha Ufahamu, na kabidhi familia yangu yote wafunuliwa na wale waliokuwepo mikononi mwangu, na kabidhi kanisa wangu, na kabidhi watumishi dini na sehemu zote, wachungaji wote wakujue Mungu wa pekee na wa kweli, na kabidhi tarafa, kata, vijiji, kaya zote za kituo cha Ufahamu, na kabidhi makuhani wote niliokuwa nayo kwenye kituo cha Ufahamu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia Mungu kwa sadaka hii ya leo.
Imekuwa.
Shika neno na mkabidhi kuhani wa taifa la umilele Burundi Bujumbura, kuhani Yoshua, hekima njia za Bwana, na nikabidhi mimi mama kuhani neema kubwa ya kutisha kwa Mungu Baba, na kabidhi na.